Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye darsa zetu hizi kwa upande wa mirathi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Leo tunaondokea kwenye ashabu rubu'i, watu wenye kurithi fungu la robo. Ashabu rubu'i wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la rubu na sharti za kurithi kwao fungu hilo. Ashabu rubu'i wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la rubu na sharti za kurithi kwao fungu hilo. Na tunasema hivi, arrubu fardhu thnaini, rubu ni fungu linalorithiwa na watu aina mbili. Arrubu fardhu thnaini min alwarathati, rubu ni fungu linalorithiwa na warathi aina mbili. Na kumbuka ndugu msikilizaji wa somo hili la mirathi, kabla ya hapa tulikuwa tuna warathi wenye kurithi fungu la nisfu, yani fungu la nusu, ambao walikuwa ni watano, kama lilikuwa ndilo fungu la kwanza kwa muorodhesho wetu wa mukhtasari wa kitabu hiki Taisiru Fiqhi Almawarithi. Sasa fungu hili tunalolisoma leo ni fungu la rubu, na tutawataja wale wenye kurithi fungu hili kama tulivyotanguliza, pamoja na sharti za kurithi kwao. Na tumesema kwamba rubu fardhu thnaini min alwarathati, rubu ni fungu linalorithiwa na warathi aina mbili. Mrathi wa kwanza anayerithi fungu la rubu azauju, ni mume. Kuna wakati mume hurithi fungu la rubu kumrithi mke wake, kama vile ambavyo tumetokana hapo nyuma kwamba mume anaweza kumrithi mke wake nusu ya alichokiacha, lakini kama hajarithi fungu hilo la nusu kwa mke wake aliyefariki, basi moja kwa moja itakuwa ni kumrithi mke wake huyo kwa robo ya kile alichokiacha. Yarithu zawju rubua tarikati zaujatihi, hurithi mume robo ya kile alichokiacha mke wake, bishartin wahidin, kwa sharti moja tu. Yarithu zawju rubua tarikati zaujatihi, hurithi mume robo ya kile alichokiacha mke wake, bishartin wahidin, kwa sharti moja tu. Wa huwa, na sharti hiyo, idha kana laha waladun, itakapokuwa yule mkewe aliyefariki alikuwa naye mtoto au mjukuu. Akifariki mke na akamuacha mumewe, na muda wa kuwa anafariki yule mke anaye mtoto au mjukuu, basi mumewe atarithi robo ya kile alichokiacha. Tunasema kwamba miongoni mwa warathi wenye kurithi fungu la rubu ambao ni wawili, mmojawapo ni mume, na huyu mume humrithi mke wake robo ya kile alichokiacha kwa sharti moja, na sharti hiyo idha kana laha waladun, itakapokuwa yule mke alipofariki na kumwacha mumewe anaye mtoto au mjukuu, kwa maana au waladubni au mjukuu. Sawaun kana alwaladu minhu, sawa akawa yule mtoto aliyeachwa na yule mke anatokana na mume yule, kwamba alizaa naye yule, au min ghairihi, au anatokana na mume mwingine, au min ghairihi, au anatokana na mume mwingine. Wasawaun, na sawasawa, kana dhakaran, akawa yule mtoto ni mwanamme au untha, au ni mwanamke. Umefahamiana hapo eh? Sawaun, sawasawa, kana alwaladu, akawa yule mtoto wa yule mke, minhu, anatokana na mume yule anayetaka kumrithi mke wake ile rubu, au min ghairihi, au ni wa mwenzake, lakini kinachozingatiwa ni mtoto wa mke wake. Tumefahamiana eh? Tena hata kama atakuwa mtoto huyo ni wa zina, lakini ni wa mkewe, basi kuwepo kwake mume hatorithi fungu la nusu, bali atarithi fungu la rubu. Na sawasawa akawa mtoto huyo ni mwanamme au ni mwanamke. Hapa Uislamu umezingatia haki ya mtoto ambayo itamfanya yule mume ashuke fungu la chini na aliache lile la juu kwa maslaha ya yule mtoto. Tunakusudia kwamba ajijue mume yoyote ambaye mkewe atafariki na akawa mke yule alipofariki kaacha mtoto au mjukuu atokanaye na mtoto wake mwanamme, basi mume kwa hapo atakuwa na rithi fungu la rubu, na ni sawa sawa yule mtoto wa mkewe akawa anatokana na yeye, kwamba kamzalisha yeye, au min ghairihi, au ni wa mwenzake, pengine alipomuoa yule mke wake ana mtoto wa mume mwingine au ana mtoto wa zina, na sawasawa mtoto huyo awe ni mwanamme au ni mwanamke, lakini kuwepo kwake basi mume hatomrithi mkewe yule fungu la nusu, bali atamrithi fungu la rubu, na ndilo tunalolieleza kwa muda huu. Mithaluhu, mfano wake, antamuta mraatun, ni kufa mwanamke, an zaujiha, akamwacha mumewe, wabniha, na mtoto wake mwanamme. Mfano ni kufa mwanamke akamwacha mumewe na mtoto wake wa kiume. Kwa hali kama hii, falizauji rubu, mume atakuwa ana haki ya rubu kumrithi mke wake yule, walilibni albaqi, na yule mtoto atakuwa ana kilichobakia. Kwa maana aslul masala itakuwa ni 4 na rubu ya mume itakuwa ni 1, na mafungu matatu yaliyobakia yatakuwa ni ya mtoto yule wa mwanamme wa yule mayiti, mwanamke ambaye ni mke kwa yule mayiti. Kwa maana lau kama amefariki mwanamke na akaacha milioni 4 na warathi wake wakawa ni hao mumewe na mtoto wake wa kiume, basi ni sawa na kusema kwamba mume atarithi milioni 1 na milioni 3 ambayo ni robo hiyo, na milioni 3 atarithi mke na nani mtoto kama ni asaba. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hayo tunayoyasema kuhusiana na mume kuwa kuna wakati atamrithi mke wake kwa robo ya kile alichokiacha, kaulullahi tabaraka wa taala, ni tamko la Mwenyezi Mungu aliyenea na kutukuka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu anasema fa in kana lahunna waladun, itakapokuwa hao wake zenu walipofariki wanaye mtoto au mjukuu, falakumur rubu'u, nyinyi waume mtakuwa mna haki ya robo kuwarithi wao. Wa in kana lahunna waladun, itakapokuwa hao wake zenu walipofariki wana mtoto au mjukuu, falakumur rubu'u, nyinyi mtakuwa mnayo haki ya rubu ya kile walichokiacha. Almuhimu ifahamike, tunaposema mtoto au mjukuu, huu mjukuu ni yule anayetokana na mtoto wake mwanamme, siyo yule mjukuu anayetokana na mtoto wake mwanamke. Umefahamiana hapa eh? Mtu wa pili wa mwisho katika wale wanaorithi fungu la rubu, azaujatu ni mke au zaujatu au wake wengi, ni mke mmoja au wengi, sawa kwa wawili au watatu au wanne. Azaujatu ni mke mmoja au zaujatu au wake wengi. Ifahamike kuna wakati mume kafariki na akamwacha mkewe mmoja au wawili au watatu au wanne, basi kuna wakati hurithi robo ya kile alichokiacha. Ni wakati gani huo? Fuatana na sisi kwenye haya tunayoyasema. Na tunasema kwamba tarithu rubua tarikati zaujiha, hurithi mke, tarithu hurithi mke, rubua tarikati zaujiha, robo ya kile alichokiacha mumewe. Idha lam yakul lizauji waladun, kama hakuwa naye yule mume alipokufa mtoto au waladu bni au mjukuu. Tarithu hurithi mke rubua tarikati zaujiha, robo ya kile alichokiacha mumewe. Idha lam yakul lizauji, kama hakuwa naye yule mume waladun mtoto au waladu bnin au mjukuu. Minha, anayetokana na yeye mke mmoja, au minhunna, au anayetokana na wao wake wengi. Tumefahamiana eh? Yule mtoto sawa au yanatokana na yule mke kama ni mmoja, au anatokana na wale wake kama ni wengi. Almuhimu linalozingatiwa ni kutokuwepo kwa mtoto wa yule mume au mjukuu wake atokanaye na mtoto wake mwanamume. Umefahamiana eh? Tarithu rubwa tarikati zaujiha, hurithi mke robo ya kile alichokiacha mumewe. Idha lam yakul lizauji, kama hapakuwa na kwa yule mume waladun mtoto au mjukuu, au waladu bni au mjukuu. Minha, atokanaye na yeye kwamba kazaa naye yule mume kwa mke yule anayetaka kumrithi, au minhunna, au anayetokana na hao, yoyote atakayekuwa na mtoto wakati mtoto ni wa mume, akiwepo ndo robo haitopatikana, kuto kuwepo ndo watarithi robo. Am min ghairiha, au asiyetokana na yule mke kama ni mmoja, yule mke ambaye mume anafariki yupo ni mmoja tu, lakini kuna mtoto asije kasema huyu mtoto sijamzaa mimi. Kitakachozingatiwa ni wa mume, basi ni wa mume, basi kama yupo hakuna rubu tena.
Kukosekana kwake ndo kutampa mke yule mmoja rubu. Kadhalika na mjukuu, itazingatiwa tu huu mjukuu ni wa mtoto wa maiti, tena mwanamme. Sija kasema huyo mjukuu wenyewe si wa kwangu mimi, wa mke mwenzangu. Kuwepo kwake itakosekana robo kwa mke au wake, na kuto kuwepo kwake kwa mjukuu, mtoto au mjukuu wa maiti atokanaye na mtoto wake wa kiume, kuto kuwepo kwake ndiko kutamfanya mke mmoja au wengi kurithi fungu hilo la robo. Au ghairihinna, au hatokani na wao wote, wakiwa maiti, yule mtoto wa maiti hatokani na wao, mume wao kaoa sana, wamekuja kumkutia tu yule mtoto. Kwa wale wake ambao maiti kafa, mume kafa, wao wapo, yule mtoto si wa kwao. Lakini je, ni mtoto wa nani? Ikiwa ni mtoto wa mume au mjukuu wa mume atokanaye na mtoto wake mwanamme, kuwepo kwake kutowafanya wasirithi fungu la rubu, na kukosekana kwake au kwao kutowafanya wao wake wengi warithi fungu hilo la rubu. Na kama tulivyosema, sawa wawe ni wengi au ni mmoja au ni wawili. Mfahamiana hapo eh? Mithaluhu, mfano wake, an yamuta shakhsun, ni kufa mtu, an zaujatihi, na akamwacha mke wake, wa abihi, na babake. Mfano wa kurithi mke fungu la robo, aliye mmoja au wawili au watatu au wanne. An yamuta shakhsun, ni kufa mtu, an zaujatihi, akamwacha mke wake, wa abihi, na babake. Kafa mtu kamwacha mke wake na nani? Na babake. Falizaujati rubu, kwa hapo mke atakuwa ana rubu ya kile kilichoachwa na mumewe yule. Walil abi, na kwa yule baba, albaqi, atakuwa ana kile kilichobakia. Kwa maana aslu masala itakuwa ni ngapi? Ni nne, kwa sababu ndilo fungu lililokuwepo. Mke mmoja yule atachukua sehemu moja ya nne, na hata kama watakuwa ni wengi watachukua hiyo hiyo, watagawana sawa sawa. Lakini walil abi, na kwa yule baba mzazi, albaqi atachukua kilichobakia tasiban, atachukua kilichobakia kwa njia ya waswaba. Na mwisho tunaweza tukajiuliza, aina dalilu ala ma kulna, dalili iko wapi juu yale tuliyosema? Tunasema wa dalilu dhalika, na dalili hayo juu ya kurithi mke fungu la rubu, kumrithi mumewe, kaulullahi taala, ni tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walahunna rubu, na wana hao wake robo, mimma taraktum, ya kile mtakachokiacha nyinyi, illam yakul lakum waladun, kama hapakuwa kwenu nyinyi na mtoto wala mjukuu, muda ule wa kuwa mumekufa. Walahunna rubu, na wana hao wake fungu la robo, mimma taraktum, ya kile mtakachokiacha nyinyi, wana robo ya kile mtakachokiacha nyinyi pindi mumekufa mwanzo. Illam yakul lakum waladun, kama hamkuwa naye nyinyi mtoto wala mjukuu yote yule atokanaye na mtoto wenu mwanamme. Kwa hiyo huo ndio mukhtasari juu ya ashabu rubu'i wa shurutu irithihim lahu, juu ya watu wenye kurithi fungu la rubu na sharti za kurithi kwao fungu hilo la rubu. Na tayari tumeona kwamba rubu ni fungu linalorithiwa na warathi aina mbili, mume, na tukaelezwa kwamba mume atamrithi mke wake kwa robo ya alichokiacha kwa sharti moja, nayo ni pale ambapo kafa mke wake yule, lakini anaye mtoto au mjukuu.
Na tukaelezwa sawasawa yule mjukuu iwe nani, yule mtoto awe anatokana na mume yule kazaa naye, au min ghairihi, au anatokana na mwingine kamkutia tu kaoa mjane, au ni mtoto wa zina wa mke wake, na sawasawa awe ni mwanamme au ni mwanamke. Kuwepo kwa mmoja kati ya hawa kutamfanya mume amrithi mke wake fungu la rubu, wala sio fungu la nisfu. Na tayari tumeona mfano hivyo ulivyo, na tukahitimisha kwa mke mmoja au wengi juu ya kurithi fungu la rubu, na tukasema kwamba mke mmoja au wengi atamrithi mumewe fungu la rubu pale ambapo hapakuwa kwa yule mumewe na mtoto wala mjukuu. Tena mtoto huyu iwe ni anatokana na yeye mke anayetaka kumrithi mumewe, au ni mtoto wakeweza, au wote wale wake wengi si mtoto wao. Mume kaoa sana akapata mtoto kwa mke mwingine ambaye anakufa hanaye, itazingatiwa, je, ni mtoto wake? Je, ni mjukuu wake atokanaye na mtoto wake wa kiume? Hiyo ndiyo hoja. Kwa hiyo huu ndiyo muhtasari wa darasa letu la leo. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatana na sisi na wale watakaofuatana na sisi kwa wakati wa baadaye, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu na atupe ufahamu na atujalie kuwa na ilmu yenye manufaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.